Kiukweli hauna uwezo wa kutungisha mimba.
Sorry. Sorry, doctor. I'm not sure kama inaweza ika make sense kwa sababu shughuli zangu nikiwa na wife, yeah, huwa niko vizuri sana mpaka wao wenyewe kuna namna huwa wanaomba po. Lakini pia tukiachana na hilo, nafikiri unajua na mtoto na nimepata mtoto na Matilda. Kwa hiyo unaposema sina uwezo wa kutunga mimba, I'm not sure, pengine labda tatizo limeanzia leo. Lakini background yangu mimi nadhani iko vizuri. Sasa sijui unasemaje hapo.
By the way, una uwezo wa kushiriki tendo, lakini mbegu zako hazina uwezo wa kutungisha mimba. Hili tatizo lako halijaanza leo, ni la muda mrefu sana. Nakumbuka hata mke wako wa zamani alikuja hapa hospitali ili nimtoe kijiti ambacho nilimwekea mimi, lakini nashangaa kwamba aliniambia mlikutana tena siku za hatari, lakini hakuweza kupata ujauzito. Hili lilinipa wasiwasi sana, lakini baadaye alikuja kufanya vipimo. Alifanya vipimo na tukagundua kwamba yeye ni mjamzito. Aliniambia ukweli kwamba ule ujauzito sio wa kwako. Wasiwasi ulinitoka baada ya wewe kuniambia kwamba una mtoto wa nje. Nikajua kwamba ni issue za kawaida tu. Lakini baada ya kuona sasa hii hernia hii, nikasema hapana. Hebu ngoja niingie deep kwanza niangalie. Labda pengine kutakuwa kuna tatizo lingine. Kiukweli Mr. Manyanya, siwezi nikakuficha. Hauna uwezo wa kutungisha mimba.
Dr. I have a son. So huyu mtoto atakuwa wa nani?
Kama uamini Mr. Manyanya, unaweza kuendelea kufanya vipimo vingine, unaweza ukafanya hata DNA, lakini sio kwamba nakushauri kitu kibaya. Unaweza ukafanya, lakini niamini mimi ninachokwambia, hauna uwezo Mr. Hauwezi kutungisha mimba.
Samahani dadangu, biashara yangu imekufa tena. Nilikuwa nahitaji pesa kidogo tu kwa ajili ya kwenda kuinua tena.
Kwa nini unaendelea kufanya biashara ambazo hazina uhakika? Kwa muda mrefu nilikuwa napoteza pesa kwenye trading bila faida yoyote, mpaka nilipomwona rafiki yangu Jamison anapofanya biashara. Jamison ni trader mtaalamu ambaye ametengeneza software ya AI inayotabiri mwelekeo wa soko la forex. Nilikuwa na mashaka, lakini nilihitaji pesa kwa haraka. Nikamuomba aniruhusu nijaribu mfumo wake, na kwa kweli sikutarajia matokeo haya. Kwa sasa anafanya biashara ya euro kwa USD. Software inaonyesha bei inapanda, kwa hiyo naingia na dola 25. Boom! Trade ya kwanza faida ya dola 48. Tutajaribu tena.
Pair ni ile ile, euro kwa USD. Na sasa software inaonyesha kwa bei inashuka. Naingia na dola 60. Tena ushindi. Dola 115.20 ndani ya dakika chache tu. Usahihi wa hali ya juu kabisa. Kwa ajili yenu tu, nilimuomba rafiki yangu Jamison aitoe software bure na ni kwa muda mfupi kabisa. Hatua ni hizi tatu na rahisi. Moja, bonyeza linki iliyo kwenye description. Mbili, jiunge na Telegram channel ya Jamison. Tatu, bonyeza start, mtumie ujumbe, kisha fuata maelekezo yake. Marafiki, kumbuka hii ni ofa ya muda mfupi. Jamison anashiriki software hii kupitia Telegram yake tu.
Nisikilize kwa makini. Kama hutaki kufanya kazi ambayo nimekupa, basi nitahakikisha hii video inasambaa ulimwenguni kote. Yaani nitahakikisha media zote, peji zote za udaku wanaipata hii video. Halafu sio kwa sababu mimi nipo kwenye hii video ndio unafikiri siwezi kuivujisha. Mimi mwenzio sijali kuhusu mimi. Yaani mimi nishajifia kitambo sana. Yaani nimeshajikatia tamaa, sijui wazazi, ndugu, jamaa wataona, watajua wenyewe. Mimi naangalia maisha yangu. Haya, vipi kuhusu wewe mwenzangu? Mtu ambaye una familia, una wazazi, mbaya zaidi una watoto. Haya, na mkeo je? Akiona hii video jinsi ulivyokuwa unaugulia, unafikiri ndoa yako itakuwa salama? Na hiyo kazi yako unayoitetea. Sasa hapo chaguo ni lako. Ufanye kazi yangu au nivujishe video.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea.
Wewe mwanamke, kazi yako nimeshaifanya. Sasa naomba unisikize kwa makini. Kuanzia sasa hivi naomba ufute hizo video na hizo picha katika simu yako, na sitaki unifuatilie katika maisha yangu. Sitaki. Na ukiendelea kunifuatilia, basi nitaanzisha vita na wewe. I swear.
Hii ndo dunia. Yeah, hii ndo dunia bwana. Hii ndo dunia.
We kaka vipi?
Ah, safi.
Mbona nishia kiuno bila ridhaa yangu? Kumbe ni mshenzi eh?
Ah, jamani, mimi nimekusalimia tu kwa upendo, wala hakuna shida yoyote kabisa mama. Eh? Labda ningekuwa nimekupiga, nimekuumiza hapo sawa ungesema, lakini nimekushika tu kwa upendo mamangu.
Salamu. Toka lini tumeanza mazoea ya kusalimiana kama hivi? Au kujuana hizi siku mbili ndio umeanza mazoea ya kijingajinga hivyo? Tena naomba ukome. Tena naomba usinizoe kabisa. Acha mazoea na mimi. Mshenzi mmoja wewe.
Ah, Shema. Mbona jambo la kawaida kabisa hili mama. Hmm? Okay, sawa. Mimi nimekuelewa. Ah, nachoshukuru zaidi nimefika muda mwafaka kabisa.
Na naona kabisa mazingira yako vizuri na yako tulivu kabisa. Hasa nikuombe kitu kimoja, naomba tuingie chocho pale ili unipe tu nipige chap chap kabla watu hawajaja mazingira haya.
Kaka una kichaa? Kwani mimi unanichukuliaje? Tena naomba uniondolee huo upuuzi wako. Nimekuambia sihitaji mazoea na wewe. Naomba uondoke.
Mazoea? Hili sio swala la mazoea mama. Eh? Huu ni utaratibu. Tena utaratibu wa kulipana. Unaweza ulivyokuwa unakula vya kwangu ulikuwa unafikiria nini?
Kwani mimi nilikuomba? Si ni wewe ulikuwa unajishaua na viela vyako? Eti yo, wewe ni mtu wa huruma, unasaidia sana wanakijiji. Sasa imekuwaje? Na kwanza tujue kukubaliana kama utaweza kulipana hivi. Tena naomba uniache. Tena unikome, sihitaji mazoea na wewe. Na hatudaiani chochote mimi na wewe. Nadhani umenielewa.
Msaada? Yaani mimi ni mtu wa msaada, mama. Mimi sio shirika la msaada. Sawa eh? Na wala sio baba yako mzazi kusema nitakupa wewe kama mwanangu, eti mwanangu shika 200, shika 300. Hapana. Labda usichokijua tu, Alwata nikavumba huwa na utaratibu wangu tangu huko nilikotoka. Yaani mimi lazima nimtengee bajeti mwanamke. Sawa? Na mjini nilikuwa natenga mwisho shilingi 50,000 tu. Lakini nilipokuja kijijini kutokana na hali ngumu ya kimaisha, mwisho shilingi 10,000. Sawa mama eh? Nimekupa pesa siku ya kwanza na mpaka siku ya mwisho nakusaidia pale dukani. Sawa? Ina maana imefika jumla shilingi 10,000. Kwa mimi nilichokijia hapa ni kidogo tu mama. Unipe angalau kidogo. Sawa? Nikapige pale alafu nikuache kama ulivyo. Huna uwezo wa kunipa nipige, nipe 10,000 yangu hapa hapa.
Wewe usinitishe. Hela sikupi na huna la kunifanya.
Sheima, utaratibu wangu mimi hauko hivyo. Yaani ni lazima nipige hata kidogo. Sawa? Na umekuja kipindi kibaya mama, nikwambie tu ukweli. Tangu nimetoka mjini nina ukame wa hatari. Kwa lazima unipe nipige. La sivyo mama, hatuwezi kuelewana. Hakikisha unanipa. Tuondoke.
Niache, staki.
Mmoja.
Niache, niache.
Oh. Neno ningejua huja mwisho wa safari, na nisingefanya ikisha kukuta ajali. Ningejua wajibu wangu, nisingekutana na hili. Kwa kiburi cha moyo wangu nimeuzofisha mwili. Dunia, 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 dunia imenielemea. Dunia, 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 dunia imenielemea.
Hebu sikia, unajua una muda mrefu sana uko humu ndani, na unavyozidi kukaa humu ndani wazazi wako wanazidi kutengeneza taharuki, hawajui mpaka dakika hii uko wapi. Ujue Debora, hebu fanya kitu kimoja, nenda kwanza nyumbani Debora, tafadhali nenda kwanza nyumbani, wazazi wako wakuone tu.
Hivi Mudi, unafikiri mimi ndo utani na wewe? Ndio nimeshakwambia, yaani hapa mimi ndo nimeshafika. Na siwezi kurudi tena nyumbani.
Ah, Debora, mambo hayaendi hivyo, mambo hayaendi hivyo Debora, usifanye hivyo. Mimi hapa nilipo natengeneza amani, sitaki kutengeneza wadui. Hebu jaribu kwenda kwenu, tengeneza utulivu kwanza ili mimi niwe na amani hapa. Sasa mfano kule wanakutafuta, hawajui uko wapi. Wakija kukuta humu ndani, wewe unadhani inakuwaje? Unazidi kuniletea matatizo Debora. Hebu jitahidi basi, enda nyumbani. Ah.
Yaani mama yangu namjua vizuri sana. Nitafika kule atanibana, mwisho wa siku anichape. Alafu mimi mambo ya kuchapa chapa sasa hivi sitaki. Nishakuwa mtu mzima na maamuzi yangu mwenyewe. Alafu wewe si ndio ulikuwa unatamani uwe na mimi muda wote. Na wakati mwingine ulikuwa unanizuia mimi nisiende shule. Nashangaa sasa hivi unataka kunifukuza hapa kwako.
Nilijua mwenzangu utafurahi, tutapata muda wa kuwa wote pamoja. Kikweli mimi nipo, yaani hapa siondoki. Ndio nishafika.
Mudi kubwa, Mudi muzungu.
Unataka nini?
Ah, kaka. Kama tuna ugomvi ndugu yangu, hata salamu haijaisha. Mimi nimekuja nataka nikuelezee.
Sikia. Ondoka.
Mudi nisikilize. Mudi.
Nani?
Hebu achana naye. Sikia Debora. Mimi nimekubali kila kitu. Tutaishi wote hapa, sawa? Ila cha kufanya, nenda nyumbani kwenu wazazi wako wakuone. Wakishakuona, chukua nguo zako zote uje nazo hapa. Kwa sababu hapa mimi nilivyokuona una nguo moja, naona hata nguo yote ya kubadilisha. Hebu fanya hivyo.
Ah, we, yaani hiyo naijua vizuri sana. Kuhusu nguo, wala hata usijali babangu. Nitavaa mashati yako hayo, pensi zako hizo. Nimesharidhika.
Ndugu yangu, nisikilize. Naomba niazime sikio lako japo kwa dakika moja tu. Nimekuletea mambo mazuri kutokea Bombay. Hii hapa kitu inatokea Bombay. Kwamba una uwezekano ukapika sausage lako la kutosha na ukajimwaga vile utakavyo. Sijui umenielewa vizuri. Kwamba sufuria safi na haina matatizo yoyote. Unawezekana ukapiga chini vile utakavyo lakini isitoboke. Sijui tunaelewana. Sawa. Na huu mzigo kutokea Korea. Sijui umenielewa vizuri. Kwamba hii pika vile utakavyo, weka kwenye jiko lolote lile unalolijua wewe, haiungui wala haitoboki. Sijui umeelewa vizuri. Unawezekana ukaondoka kwa mafundi wedding wale ukachomea ukanini, haitoboki upande wa pili. Yaani ipo stili, ipo fresh sana yani. Tunasema the people station, you know? Na huu mzigo kutokea China upo safi kabisa. Wakina Jackie Chan na ndugu zao wote huwaga wanapikiaga sufuria hizi. Sasa mimi nimeamua kuchukua kwa bei poa ili mradi nije nikuletee ndugu yangu. Upike, ujilambe, ujilimbwase. Na shemeji najua. Yani ipo hivyo.
Oa, sikia. Sihitaji wageni nyumbani kwangu. Jeuri, ondoka. Ondoka nyumbani kwangu. Toka!
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, dunia. Wasindikizaji, wapambanaji wa moo. Yeah.
Pole mume wangu. Njoo basi tupumzike. Unajua nimekumisi sana.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa.
Jana, pole. Naelewa. Nilikuwa nakupigia simu upokei, Nikakupigia simu ukazima kabisa. Ila relax jirani. Pole.
Kuna nini? Dokta, vipi?
Relax Manyanya.
Hapa ni nyumbani kwangu. Kuna nini?
Najua Manyanya, okay? Relax. Calm down.
Come on, doctor, don't have to hide anything. What happened?
Daktari, amefariki mama au mtoto?
Aliyefariki ni mama na mtoto.
What?
Yes, Manyanya. Nilipigiwa simu nyumbani kwako kuna matatizo. Huwa nimefika hapa. Nimekuta familia yako mama na mtoto wamefariki. Pole sana. Kwa hiyo hapa tunapeleka miili hospitali kwa ajili ya kuhifadhiwa. Pole sana.
Dunia, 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 dunia imenielemea. Dunia, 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 dunia imenielemea.
Hakuna sehemu nyingine. Kama unataka kuanza kupata pesa kupitia forex trading, usipoteze muda. Nenda kwenye link iliyo kwenye description na comment iliyopiniwa, fuata maelekezo. Napata software bure kabla haijaondolewa.
Chris Bando ni kitonga mno. Oya. Yaani ukiwa na line ya Halotel tu unapata GB 10 kwa gharama 10,000 tu na kuendelea. Lakini pia usisahau GB 10 hizo hizo zina uwezo wa kudumu kwa muda usiyepungua miezi 8.
Sisi tunamwamini. Wewe unasubiri nini? Eh? Utaratibu uko hivi, unalipia then ndio unaungwa. Kwa uaminifu mkubwa jamani. Chris Bando ana namba 4, lakini sisi leo tutatumia namba 2 tu. Hizo namba ni hizi.
Yeah.
0717 04 80 48. Then utapiga tena kwa namba nyingine 0785 73 63 61. Make sure jina linatoka Christopher Ruoga. Jamani, Chris Bando ni hivi.
Kitonga mno.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia ino Kisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie hamuwezi elewa. Ah, nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa. Mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi. Bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia,